Kibunduki cha dola Matatala Stanley Kibunduki mwenyewe.
Kuna majina mengi.
Kama kawaida, si unajua wasemaji wenyewe. Ndio sisi hapa official.
Hebu kwanza tueleze bwana, chama lako mliandaa vipi na tangu lini mmefanya maandalizi ya hii mechi ya leo?
Ah, mimi wachezaji wako wote kambini. Wote unaona wako wote kambini.
Kambini?
Kambini kama kawaida. Tunafanyia uwanja wa mazoezi kwa Kilosa, kambi iko Zizi pale. Kwa zizi muda wote tunazidi kukiwasha tu muda wote. Na ndio maana hawa tulitaka mechi na hawa tuwape mafunzo huko wanakoenda kanda, watakutana na changamoto kama hizi. Hii ni changamoto tuliwapa ndogo tu ya goli moja. Mimi nilibidi nipige 3-4 hao.
Watu wanauliza mnapata wapi fedha nyinyi za kuendesha Mtipesa? Maana kama mnajeuri kweli kweli.
Unajua siku zote chama likishakuwa na wanachama ni rahisi sana. Ile shirika ile ilibidi ije hapa imemwaga mipira hata 20 hapa. Lakini wamekuja na mpira mmoja. Tumekuja na mipira yetu si miwili. Alafu sasa sisi Ndio.
Yes, ni mkoa wenyeji.
Alafu sisi timu watu wanaipenda. Kwa hiyo sisi tukisema tunataka kufanya hivyo watu wanatoa hamasa zao.
Okay. Sawa, hebu nataka nijue kitu kimoja. Mashabiki nyinyi mnawatoa wapi? Kwa sababu mechi zenu zote mnakuwa na mashabiki tena jinsia zote, wao mnawatoa wapi?
Ubora tu wa timu. Unajua siku zote timu ikishakuwa inafanya vizuri inapata hamasa na washabiki wanakuja wengi. Kwa hiyo kama friend game tumeshuhudia hii friend game imejaza hivi watu. Kwa kutokana na hamasa wameshasikia Mtipesa inacheza basi wamekuja watu kibao. Na hii game nitaka ikachezwa Samora bado kiingilio ili tuwachangie wale Ruvu wale. Basi tu wametubania uwanja, wamesema sisi tuna matengenezo gani pale.
Sawa, hebu unawaeleza nini sasa pengine wenyewe hao TANESCO ambao wanakwenda kwenye ngazi ya kanda?
Cha kuwashauri mimi TANESCO wafanye mabadiliko pale. Wachezaji hawana wakanda. Alafu wanavyosikia kanda sio wakaenda kama vile wanavyoenda na watoto wa kanda. Kanda inataka watu kweli. Yaani waende na watu wawili. Waende na wao wadogo kama under 20 kweli, watakapokuta kule kuna mabadiliko basi waingize watu wakubwa kweli. Ila asiende na wao kama hao. Cha kuwashauri mimi na wachezaji kama nenda nitawasaidia msaada. Ndawapa watu pale.
Mzee, wewe umevaa jezi ya Yanga hapa. Wewe ni mwana Yanga?
Kindakindaki nisingevaa timu ambayo sio ya kwangu. Hii kindakindaki.
Sasa kabisa hata zawadi unaweza kuvaa.
Hapana, zawadi ya ni shemeji yako lakini ndio Yanga damu.
Hebu tuambie. Tarehe 8 unatazamaje mechi ya tarehe 8?
Tarehe 8 si kama mwendelezo tu.
Upi?
Mwendelezo ule ule wa kuwachapa watu fimbo. Wale toka ametoka amekuja Gamondi hajaipata ushindi. Anakuja huu mwingine saizi wamepigwa na Amoviki. Saizi huu mwingine naye ananyosha tunaye. Sisi ni mwendelezo wa hivi, bado hawajakamilika wale timu.
Simba wamejitayarisha, wako sawa mwaka huu.
Wamejitayarisha na nini? Wameshajitayarisha na nini?
Sio wameandaa timu yao.
Ah, wewe. Timu gani imeandaliwa pale? Cha kwanza, hamna midfield Tanzania nzima kama Aucho hapa. Wewe umemuona Aucho pale? Si umemuona mwenyewe?
Mapambo yuko pale.
Ah, sasa Mapambo naye mchezaji.
Kagoma yupo.
Kagoma tena.
Ngoma.
Unakuja pembeni huku kuna Mwenda.
Jean Charles Ahoua.
Unakuja kuna Mwenda, kunakuja hapo kuna Mwenda. Kuna mtoto mwingine majeruhi yule nani yule? Kwasi yao. Tunamweka pembeni hapo. Una Diala, una Dickson Job. Baba. Una Baka. Una Kibabage.
Ngapi tarehe 8?
Hata nani nawapiga mbili tu wale. Mbili tu zinawatosha. Mbili tu. Mkubwa mwenzangu yule nisimwaibishage sana. Mbili tu.
Wanangu nakushukuru.
Nashukuru sana. Waambieni TANESCO wajiandae sana.
Shukrani.
Haya.